Na pesa ikaisha. Wakati pesa imeisha, ikaingia njaa kuu katika mji ule. Hapakuwa na kulima wala kuvuna, hali ikawa ni mbaya ya njaa. Kumbuka yule kijana ameshamaliza pesa zote, na katika zile pesa hakuna alizomtolea Mungu, bali pesa zake zote alimaliza kwa maisha ya uasherati. Biblia inasema wakati amepata ile njaa, ukisoma pale anasema hakuna hata mtu mmoja aliyemsaidia kumpatia kitu chochote. Lakini akaona mtu mmoja katika mji ule aliyekuwa na mifugo, amefuga nguruwe. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anahitaji, akaenda kuomba kazi kwa yule mtu aliyekuwa amefuga nguruwe. Lakini alipofika pale, Biblia inasema yule mtu bado na ujua, na wao walikuwa na njaa pia. Sasa alitamani kujishibisha kwa yale maganda wanaokula nguruwe. Jamani, watu wa huku tumefuga nguruwe. Unakumbuka chakula cha nguruwe kilivyo? Je, mpaka mwanadamu anakitamani kile chakula, kulikuwa kuna njaa kiasi gani? Lakini kinachonifurahisha zaidi, akiwa katika hali ya lile banda la nguruwe, akiwa katika hali ya kula yale maganda ya nguruwe, alitafakari moyoni mwake akasema, hivi nyumbani ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kunywa? Akasema, basi nitarudi tena kwa baba yangu nikamwambie, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, wala sistahili tena kuitwa mwanao, lakini nifanye tu kuwa mmoja wa watumishi wako hapa nyumbani. Lakini kumbe alitafakari moyoni mwake. Kwa nini? Yesu ana huruma, anataka tu wewe unayesikiliza sauti hii, ukiwa mahali kokote uliposikiliza, Yesu ana huruma. Yeye anasema yule mtu alipomuona baba mtoto wake akingali mbali, babaye alimkimbilia. Alipomkimbilia akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule kijana akasema, sistahili kuwa mwanao. Akasema, no, wewe ni mwanangu. Tena akaalika watu watumishi wake, leteni vazi zuri mkamvishe. Ukisikia vazi zuri, maana yake hata nguo alikuwa hana. Jamani, si ni sawa? Kama angekuwa na nguo, nguo atazipata wapi huku hana nini? Hana pesa. Lakini kumbuka, si pesa tu, hakuwa pia na mtu wa kumsaidia, maana pesa zake zote alimaliza kwa maisha ya uasherati. Alitumia pesa huko kama wale waimbaji wameimba kwamba uzuri na kila kitu, siku moja vinafanyaje? Yote vitatoweka kabisa. Sasa Biblia inasema, akasema, leteni vazi zuri mkamvishe, leteni na pete kidoreni. Lakini akasema na wale watu wa mifugo, leteni ndama aliyonona mkamchinje huyu ndama, tule tufurahi. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyekuwa amepotea sasa ameonekana, aliyekuwa amekufa sasa amefufuka. Mtu yoyote ambaye hajamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mbele za Mungu anaonekana amekufa. Wewe unayenisikiliza huko, kama hujamwamini Yesu, uwe na duka lako, uwe umesoma, uwe sijui tajiri, bado mbele za Mungu unaonekana umekufa. Lakini tumekuletea ujumbe wa leo jioni kwamba Yesu ni mwingi wa rehema, anaweza kukusamehe na kukubadilisha kabisa na kukuondolea hilo vazi lililokushikilia. Kuna watu wameshikiliwa na vazi la uchawi. Ni mchawi kweli wewe, muone kwanza. Mchawi sana wewe. Kwa nini unakaa na huo uchawi usiokuwa na faida? Badala ya usiku kulala, unalala unahangaika, unaenda kuangia watu. Nakwambia acha uchawi, umwamini Yesu akusaidie kabisa. Lakini pia hata kama ungekuwa ni maraya wa kutupwa, bado Yesu ukimkubali anakusamehe, na uzuri wake anaondoa kiu ya mabaya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Anaondoa kiu ya dhambi. Kwa hiyo ukimwamini tu utapata neema kubwa. Lakini watu wengi wanasema nitamwamini, nitamwamini, nitamwamini. Utamwamini lini? Siku yako ni leo. Kwa nini? Kwa sababu tumekaa hapa duniani, hatujui ya kesho, hatujui ya baadaye, hatujui chochote. Tunaishi tu kwa imani namna hiyo. Kwa sababu hiyo, muamini Yesu. Acha ulevi. Huo ulevi Yesu anaweza kukuponya akakuondoa kabisa na kiu hiyo. Niwaambieni wana wa Mungu mnayesikiliza neno la Mungu, watu duniani hapa wana mateso. Siku moja nikawa na akawa jirani yangu wa kazi, tunapofanya kazini, napofanya kazi zangu, jirani akawa amepata mgeni. Sasa huyo mgeni ni mwanamke, mtu wa makamo ya kawaida tu, Atakuwa ananizidi labda mimi kidogo. Sasa wakati tuko tunaongea ongea, mume wangu akanipigia simu akaniambia njoo kwenye mkutano, maana ni muda ambao napaswa kuwepo kwenye mkutano na wewe. Sasa yule mama akauliza, akasema hivi kweli unaenda kwenye mkutano unaweza kuongea? Yule mwingine akamwambia huyu anaweza kuongea, maana ni mtumishi huyu anaweza kuongea. Yule mwingine akasema hamna, hawezi kuongea kabisa bila kuwa na nguvu nyingine inaweza kukusaidia. Sasa yule mwingine akasema hivi, amna, huyo ni mtumishi anaweza kabisa kuongea. Sasa nilikuwa nawaangalia tu wanavyobishana. Yule mama akasema hivi, mimi nimevuta bangi, lakini bangi hazikunisaidia kuweza kuongea katikati ya watu. Unajua nilishangaa sana. Sio kusimuliwa, anasimulia yeye mwenyewe. Akasema nimetumia milungi, lakini milungi haikunisaidia kuondoa aibu nilizo nazo.